Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limethibitisha kwamba dirisha la usajili wa mwaka 2025-2026 kwa klabu za ligi kuu ya NBC, NBC Championship, First League, ligi kuu ya vijana NBC Under 20 na ligi kuu ya wanawake limefunguliwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni sajili mbalimbali ambazo zinaweza kuandaliwa na mchezaji anaweza pia kuombewa usajili kwa njia tatu kupitia mfumo wa usajili wa FIFA. Na jambo la kwanza ni uhamisho kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, lakini uhamisho wa mkopo kwa wale wachezaji ambao wanaweza kuchukuliwa kwa mkopo katika vilabu, lakini usajili wa mchezaji mpya kwenye mfumo. Na klabu zinatakiwa kuambatanisha nyaraka sahihi na zilizokamilika zinazotakiwa katika usajili. Yeyote atakayekutana na changamoto kwenye mfumo wa usajili basi anatakiwa na TF, na TFF pia inasisitiza hakutakuwa na muda wa ziada, ni vyema klabu zikakamilisha usajili na uhamisho kwa wakati. Kwa hiyo dirisha litaweza kufungwa Septemba 7, 2025 majira ya saa 5 na dakika 59 usiku kama tulivyozoea kila wakati saa 5 na dakika 59 huwa wanamaliza jambo lao. Sasa hali inakuwa ngumu sasa hivi. Kila timu inajaribu kufikiria ni namna gani itaweza kukuza kikosi chao. Sasa tukianza na Yanga, Yanga wamekuwa na tetesi za kuweza kumsajili kocha, ambapo kuna kocha anaitwa Romain Folz mwenye umri wa miaka 35, alizaliwa kule Ufaransa, na huyu ni kocha ambaye amefanya kazi nzuri sehemu zifuatazo, ambapo nikianza mwaka 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, lakini 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramid ya Egypt kule, lakini 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana kule, lakini 2022 alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya South Africa, lakini 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea. 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya South Africa. 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo wa Olympic ya Algeria. Kwa hiyo sasa huenda tukaweza kumuona Romain Folz kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na kile ambacho kipo kwa hivi sasa. Bado hawajaweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na sakata zima la kocha ambaye ataweza kukipiga katika klabu hiyo, kuweza kuwanoa vyema kabisa wachezaji hao, kuhakikisha kwamba wanazidisha makombe katika eneo lao pale la Jangwani. Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja, lakini tukumbuke pia klabu ya Yanga imetoa pia ofa rasmi kwenda Sfaxien ili kupata huduma ya kiungo Bala Musa Conte mwenye umri wa miaka 21, na Conte ni mmoja wa wachezaji ambao Simba pia wameonyesha nia kumhitaji, lakini hawajatuma ofa rasmi kwenda kwa klabu ya uongozi wa mchezaji, ingawa wamefanya mazungumzo na mchezaji kisha ndio wanajipanga ili watume ofa kule kwenye klabu hiyo ambayo anaweza kuchezea mwamba huyu Bala Moussa. Kwa hiyo tuweze kutarajia pia yakatokea mengine mazuri kuhusiana na mwamba huyu kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini nikija upande wa pili, upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, mlinzi wa kushoto Valentin Nouma mwenye umri wa miaka 25 ameagana rasmi na kuthibitisha hatakuwa miongoni mwa wachezaji wa Simba msimu ujao baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Nouma amethibitisha hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa andiko la kuaga na kuwashukuru Simba kwa ushirikiano wao katika muda aliohudumu klabuni hapo. Na pia nyota huyo ameongeza kwa kusema punde tu ataweka wazi ni sehemu gani atakwenda kupata changamoto mpya baada ya kudumu Msimbazi kwa msimu mmoja. Kwa hiyo amewaga rasmi mashabiki wa Simba kuondoka kwenye kikosi rasmi kwa makubaliano ya pande zote mbili. Na nukuu kile ambacho aliweza kukiandika: kwa makubaliano ya pande zote, safari yangu na Simba imefikia tamati, lengo langu likiwa ni ushindani. Na tafakari kwa makini mapendekezo mbalimbali. Mara tu uamuzi utakapokuwa rasmi nitatoa taarifa kuhusu ninapokwenda. Nawashukuru familia ya Simba kwa moyo wote pamoja na wote wanaonipa nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Ilikuwa ni safari ya kuvutia na yenye kumbukumbu nzuri. Mwisho kunukuu, aliweza kuzungumza hivyo moja kwa moja. Kwa hiyo huenda pia akaweza kuibukia katika timu nyingine, huenda ni Azam au ni timu gani, hatuwezi kufahamu. Amesema ataweza kutoa taarifa rasmi kwa kikosi hicho na mashabiki wake kuelekea eneo ambalo atakaloweza kwenda kulitumikia kwa safari yake ya soka upya. Kwa hivyo moja kwa moja tuelekee upande wa tatu wa timu ya Azam.
Timu ya Azam nayo imeweza kushusha nondo nzito kwelikweli baada ya kumshusha kocha Ibenge. Tumemwona Aishi Salum Manula, lakini kwa sasa hivi tena wameweza kumshusha mwamba huyu, ambapo klabu ya Azam FC imethibitisha kumrejesha kiungo Himid Mao Miami Ninja kama mchezaji mpya klabuni hapo kwa mkataba wa mwaka mmoja utakaombakisha kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi mpaka 2026. Mao mwenye umri wa miaka 32, raia wa Tanzania, anarejea Azam FC kwa uhamisho huru akitokea Tala ya El Gaish ya Misri kule, ikiwa ni takriban miaka 7 tangu aondoke nchini na kutimkia Misri. Tukumbuke Himid Mao alikuwepo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasumbua sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo Azam amekuwa na mwamko, huenda akafanya jambo kwa msimu ujao, kwa sababu kile ambacho kipo kinaweza kushtua sana watu. Lakini cha kujiuliza, huwa Azam wanasajili kweli kweli, lakini hatima yake mwishoni hatuwezi kuiona uwanjani, kwamba wanasajili wachezaji halafu wanakuwa hawana mfumo ambao ni mzuri, jambo ambalo ni la kushangaza. Tunaona wachezaji wengine wakichukuliwa na timu kama Simba na Yanga wanaenda kufanya vizuri, lakini wakiwa hapo inakuwa ni ngumu sana kwa wao kuweza kujichukulia ubingwa. Kwa hiyo tuweze kusubiri labda kwa hili ambalo wameweza kulifanya kwa sasa hivi, huenda pia ikawa na mabadiliko makubwa katika msimu ujao. Nikushukuru hapa kwa wakati huu, nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima.